Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Na mtazamaji wa Umoja TV, Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo inasema kwamba ina vipaji vingi na watu wake ambao wanakuwa wanatokea Mbeya wanakuwa wanafanya vitu vikubwa. Tumeona kwenye upande wa siasa, tumeona kwenye upande wa muziki, tumeona pia kwenye upande wa uigizaji, tumeona pia kwenye upande wa wachezaji. Lakini maswali mengi yamekuwa ni kwa nini mkoa huu ambao umekuwa ni kama shamba la kuzalisha bidhaa, lakini unaonekana kama haufanyi chochote hivi, na watu wanasema kwamba ili uweze kushiba vizuri ni lazima uende ukalie jikoni, na watu wengi wanatafsiri kwamba Dar es Salaam ndiko jiko lilipo. Leo tumepata nafasi ya kukutana na mdada ambaye jina lake ni kubwa sana na watu wengi wanatamani kumfahamu huyu nani, yuko wapi, pengine anafanya nini, lakini leo tumeamua tukuletee kupitia exclusive interview hapa Umoja TV. Mimi ni Kigago Esau Gorin. Kama bado hujasubscribe channel yako ya YouTube fanya hivyo, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Wanakuita au unajiita Diva?
Naitwa Diva.
Diva.
Yes.
Okay. Kwa nini Diva?
Yeah, Diva kwa sababu ni mtu ambaye anajituma sana, ni mtu mtafutaji, ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah, okay.
Yes, na kama unavyojua kwamba jina la Diva inaonekana siku zote ni mwanamke shupavu. Yes.
Okay. Na mtu akisema naomba nimfahamu Diva, Diva ni nani hasa? Tukianza kufahamu majina yako halisi yale ambayo ulipewa na wazazi wako.
Okay. Diva ni mtu anaitwa Esther Peter Nyasanga, ni mtoto pekee kwa mama Esther. Pia Diva ni mama, amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Yes, hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusu familia?
Familia iko vizuri kabisa. Iko vizuri.
Sasa tunajiuliza inakuwaje msichana mzuri kama wewe alafu kwamba tuseme uko single.
Yeah, tumepumzishana kwa muda.
Yeah, okay.
Yeah.
Hivi karibuni jina lako lilikuwa kubwa sana hapa mkoani Mbeya, lakini pia na mikoa mingine ya jirani kutokana na kile ambacho ulikuwa unakifanya, nikimaanisha kwenye upande wa uigizaji. Hem, tukumbushe kwa mtu ambaye ndio kwanza na kufahamu au kwa mtu ambaye alikuwa anakufuatilia katika shughuli zako za uigizaji, umeshiriki kwenye filamu ngapi na zinaitwaje?
Okay, yani filamu ambazo nimecheza mpaka sasa ni filamu tatu. Ila nilisimama kwa muda nikawa niko busy kidogo na kazi zangu. Filamu ambazo nimecheza Demtrick, nimecheza Shujaa wa Mbeya, pia nimecheza Dunia. Dunia mwenyewe ndio mimi mwenyewe, na hizo movie zote ambazo nimezitaja mimi ndio nilikuwa malkia mle ndani.
Tuzungumzie hiyo ya kwanza ulisema Demtrick. Ilikuwa inahusu nini na uhusika wako ulikuwa ni upi?
Ili base sana kwenye mapenzi, lakini mimi ndo nilikuwa Margaret mle ndani, nilicheza kama Margaret ambaye nilikuwa nina mwanaume wangu ambaye mimi niko chuo, lakini baadaye mwanaume wangu akawa anani cheat na rafiki yangu. Mwisho wa siku tukatokea tukajua wote, na mwisho wa siku ule kaka ambaye ni James alifungwa.
Okay, sawa.
Yes, yeah.
Hem, tukumbushe ni kipande gani ambacho unakikumbuka mpaka leo ukisema yes, Diva nilifanya kazi, na nadhani ni filamu pia ambayo ilikutambulisha.
Yes, ni filamu ambayo ilinitambulisha Diva kama Diva, lakini kuna kipande ambacho nilicheza na kunywa sumu. Kwa kweli mwenyewe waga nikiwa nakiangalia nasema wow, pale nilifanya kazi. Ni kipande kizuri sana.
Okay.
Yeah.
Ni ugumu gani uliupata kwenye hiyo filamu yani, au ni kipande gani ambacho hata leo ukisema da sasa mtu akwambia Diva cheza hivi tena unamwambia
Kipande ambacho kilikuwa ni kigumu kwangu ni pale nilipomkuta James yuko na Tris.
Ndio kipande ambacho kwa kigumu sana, yani fumanizi. Ai.
Hujazoea kufumania.
Sitaki hata kurudia, ni bora alikuwa maisha ya kwenye movie, yani sipendi, yani nastaki ije kujitokeza kabisa kwenye upande wa maisha yangu. Yeah.
Okay. Sawa, wewe ni msichana mzuri na unasema ulianza kushiriki filamu miaka 3 hivi iliyopita. Vipi kuhusiana na familia yako na watu wako wa karibu, kwa sababu tumeona watu wengi wanatafsiri kwamba filamu, muziki ni vitu vya kihuni hasa kwa mtoto wa kike. Haikuletea shida
Yani sekta hiyo kwa kweli nilipata shida sana. Kwa sababu nimetoka katika familia ya kilokole, familia nzima ni wanaasali. Siku naanza naingia location, wanakuta nafanya hivyo vitu. Kwa kweli nilipata shida, niligombana na baba zangu wadogo, lakini mama yangu alinikingia kifua kwa sababu pia nishaifanya hiyo kazi ya kanisa. Pia mama yangu ni mwigizaji pia kanisani, wanamtegemea sana. Kwa hiyo walisema kwamba nitakapoingia kwenye sekta ya uigizaji, kwa sababu vijana wengi wanaoingia kwenye sekta ya uigizaji wanakuwa na tabia mbaya.
mbaya?
Yeah, kwa hiyo walivyo
Wanakuwa huni watoto wa kike wanakuwa na mambo mengi,
yeah, kweli. Kwa sababu wakiangalia wanakuta kweli kuna vitu watoto wa kike wanafanya ambavyo havipendezi kwenye jamii. Ukiangalia unakuta ni msanii, ni mtu gani, mtu mwenye jina lake. Kwa hiyo kama familia ilipiga sana kelele juu ya hilo, lakini niliwaambia ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo, napenda, so niacheni nikifanye.
wakakuruhusu.
Yes, ni hivyo endelea kufanya movie. Baadaye wakuta mimi nazidi kufanikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa na kufanikiwa. Hivyo.
Awali uliniambia kwamba wakati tunaingia kwenye movie uliingia kwa miguu yako yote miwili. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, umefanikiwa kiasi gani kulingana na hizo shughuli zako za filamu ambazo umekuwa ukizifanya?
Ya, mafanikio yapo kwa sababu kabla sijafanya movie nilikuwa sijulikani. Yaani nijulikana tu hapa mtaani kwamba tuna msichana mzuri anaitwa Esther, Lakini baada ya kufanya hizo movie na watu wakaona, I swear nilipata deals nyingi, niliitwa, yani hata kukiwa kuna shughuli za watu wakubwa naitwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipatia umaarufu zaidi. Ndio faida naweza nikasema nimeipata. Naweza nikawa na biashara, mtu akiniona, ha, yule dada anaigiza movie Diva, ngoja tuchukue kitu chake. Kwa hiyo ndio faida ambayo nimeipata. Yeah.
Okay, sawa. Kipindi kile wakati ninyi mnafanya filamu, jina la Mbeya lilikuwa kubwa sana na kila mtu alikuwa akitaka, na tuliona pia wasanii wengi, madirekta wengi wakubwa walikuwa wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Arusha, wanatoka Dodoma, wanakuja Mbeya kwa ajili ya kuangalia vipaji, na tunaona kuna baadhi ya watu pia kupitia hiyo saizi ni watu fulani hivi ambao wako kwenye level fulani. Hicho kitu siku hizi hatukioni. Shida iko wapi?
Yaani unajua shida iko, mimi mwenyewe nimeifanya hiyo kazi. Nimeshawaita wasanii wakubwa ambao ni wasanii wakubwa sana hapa Tanzania. Nilishamuita Lutwaza, nimemuita nani Makambaza. Walikuja tukafanya hiyo nini search nini talent sijui. Tukafanya, lakini haikuwa na matokeo mazuri sana, japo nilipata baadhi ya watu ambao na wenyewe wanaweza wakasimama wakasema wow, bila Diva nisingekuwepo hapa. Ya. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ni kwa upande wangu kilinifanya zaidi nizidi kufahamika, alafu hata baadhi ya madirector pia ni kweli wanakujaga Mbeya. Unajua Mbeya tuna vipaji vingi sana.
Yeah, vingi.
Tuna vipaji vingi sana, yani vingi vingi vingi. Na watu wanajua na tunajua, Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu Mbeya tuna vipaji na watu wanafanya kitu kizuri, ndio maana kila mtu anatoka Dodoma, anatoka Dar, anatoka Singida, anatoka Iringa, anakuja kutafuta vipaji Mbeya. Hivyo ya.
Sawa. Mbali na Diva tukaambiwa pia unaitwa Diva the Boss Lady. Watu wakataka uone huo boss lady uko vipi, tukaambiwa bwana Diva siku hizi ana manage wasanii. Ni kweli kwamba una manage wasanii na ulikuwa una manage wasanii wa namna gani? Nikimaanisha filamu pekee ama pamoja na muziki, kwa sababu tunafahamu Mbeya kuna vipaji pia vya kuimba vizuri. Tuna mshindi wa Bongo Star Search Mesha Amazing, lakini pia tuna waigizaji wazuri sana. Ni wasanii wa namna gani ambao ulikuwa una manage?
Mimi nilibezi sehemu zote mbili.
Pia nina wacheza mpira, ninao pia mpaka sasa. Pia nina wasanii wa music, pia nina wasanii wa movie. Yaani kiukweli namshukuru Mungu alinipa talent ambayo siwezi kuielezea sana, Ila hivyo vitu vyote na uwezo wa navifanya, sio na uwezo, yani navifanya.
Okay. Yeah.
So nikikwambia kwamba kuna baadhi ya wasanii wametokea mikononi mwangu na ni wakubwa sasa, unaweza kaamini.
Kwa nini tusiamini wakati Diva the Boss Lady kasema? Tukumbushe ni msanii gani labda kuna upande wa filamu, muziki, umesema pia kuna wachezaji ambao wao na manage. Watu wangependa kufahamu Diva amesaidia kiasi gani hawa vijana?
Yeah, kwa mfano kama hao wasanii wa movie, kuna movie ambayo hiyo nimesema tulicheza Dunia, bado haijatoka. Pia nina wacheza mpira ambao wako kwenye timu, kuna kaka anaitwa Ratif, ndo tunashirikiana naye bado, japo kuna mmoja tumemuuza, yupo
Yes.
EF.
Kwa umepiga hela.
Sio tumemuuza, yani yupo anachezea huko. Ila ametoka kwenye EF.
Yaani okay, ametoka kwenye management yenu.
Kwa hiyo sasa, alafu nikija kwenye swala la wasanii wakubwa, nina msanii mkubwa sana ambaye nikikwambia huyu pia alipita katika mikono yangu.
Brother, hutaki utajwe? Tuambie nani?
Kiukweli Van Boy.
Rayvanny. Bwana Rayvanny, niko na bosi wako. Okay, ilikuwaje mpaka mkakutana na Rayvanny?
Ya Rayvanny kipindi kicho ambacho anafanya mziki kimbea mbea, alijikuta amedondokea katika mikono ya mtu ambaye mimi alikuwa ni mwanaume wangu, mme wangu wa ndoa ambaye nimekwambia saizi hatuko naye sawa. So alipita katika hiyo mikono ya. Kwa hiyo nikiwa kama mama nilikuwa namuona Rayvanny, tunashirikiana kwa kila kitu. So kuna baadhi za nyimbo alifanya pale Tabasamu Records. Kwa hiyo hivyo, yani yeye mwenyewe anajua kwamba nilipita kwenye mikono ya dada.
Yeah, okay.
Yes, yeah.
Kipindi hicho kiwa mama. Sawa sawa bwana. Sawa. Saizi ukimwambia mtu bwana kuna Mbeya movie, Twende Mbeya ukakutana na waigizaji wazuri, twende Mbeya ukakutana na vipaji, naona yani kama vile wanamchekesha. Kwa sababu sio kama enzi zenu nyinyi mnafanya. Niambie, Mbeya imeteleza wapi?
Yani ninachoweza kusema vijana wa Mbeya wengi ni wavivu.
Au ni kwa sababu nyinyi mmesimama kidogo?
Hapana. Mbeya ni wavivu, alafu ni watu ambao wanapenda sana maneno kuliko kazi. So kwa sisi ambao tunapenda kazi, ndio maana unakuta mimi saizi nimebase sana kwenye biashara zangu kidogo. Umenielewa? Sababu nimetoka huko kwenye movie, nimeingia huku. Kwa hiyo kwa watu wa Mbeya ninachowaomba sana mimi, Mbeya tuna talent nyingi sana. Nyingi, eh? Kwa hiyo nilichokuwa naomba yani vijana ambao walishaanza kufanyaga hizi kazi wasikate nini?
Tamaa.
Wasikate tamaa. Turudishe Mbeya yetu. Sasa hizi Mbeya ukizungumzia Mbeya pana movie, watu wanakushangaa. Yeah?
Kushangaa huyu jamaa anazungumza kitu gani?
Yeah. Mimi nimefanya kwanza, niliandaa stand up comedy. Sawa.
Yeah.
Nimeandaa stand up comedy. Nimeita, nimemleta Masele, eh? Nimemleta Eric. Nilimleta si mwingine nani? Unaona? Kwa hiyo nimewatoa Dar es Salaam, wamekuja wamefanya kazi hapa. The way walivyokuwa wananipa moyo kwamba Diva fanya fanya, tutakuwa pamoja Diva, just do it. Najipa moyo, najipa moyo.
Kitu kitakuwa kikubwa.
Umeelewa? Kitakuwa kikubwa, nimechukua ukumbi mkubwa, nimetambaza kadi nyingi, nimewapa watu mialiko. Lakini uwezi ukaamini, mwisho wa siku hao rafiki zangu ambao nilikuwa nazunguka nao, hao ndio walikuwa wa kwanza kumponda Diva. Msije, show yenyewe ameleta wasanii wa zamani, sijui na nini. Guys, niliumia sana. Yaani hata ukimuuliza Masele leo hii, ukamuuliza atakwambia yani hakuna mkoa wa masnitch kama Mbeya.
Kama Mbeya.
Lakini tukisema tushikamane, Mbeya yani tungekuwa mbali sana.
Okay.
Yani tungekuwa mbali sana hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Tuzungumzie safari yako ya kutoka kwenye uigizaji mpaka kwenye biashara. Tunaona wasanii wengi pia hata wakubwa mara baada ya kupata jina kwenye uigizaji ama kwenye muziki wanaona sasa ni muda wa kuingia kufanya biashara. Kufanya biashara ukiwa tayari mtu maarufu na kufanya biashara ukiwa ni mtu wa kawaida, kuna utofauti gani?
Hey, sio tofauti ni mkubwa sana. Yaani tena sana, kwa sababu ukifanya biashara hauna jina, yani utatumia nguvu nyingi sana. Lakini ukiwa na jina yako, yani mteremko.
Okay.
Yes. Kwa mfano kama mimi nina duka ya vitenge ambayo nimechanganya na vijora. Yaani kwangu mimi ni
Easy.
yani easy.
Yaani mzigo ukija unapita unaondoka.
Yani mzigo hujawahi kaa. Yani mzigo haujawahi kaa kabisa ofisini. Yani kama vijora, namshukuru Mungu. Yani vikifika tu dakika hiyo hiyo vinaondoka.
Unaondoka.
Ehe, haya vitenge na vyenyewe hivyo Mungu anasaidia. Pia nikaona nisidili sana na hiyo kitenge pamoja na kijora, nikaona bora nifungue hata sehemu ya kinywaji. Kwa hiyo nina sehemu yangu pia ya kinywaji,
Pub.
ya na kapabu kangu kadogo kapo tayari.
Kwa nini unaketa ka pub kadogo?
Hivyo.
Kwa nini hujiamini bwana? Na wanasema bwana mwanamke kufanyaje? Mwanamke kujiamini. Alafu ni mwezi wenu bwana. Kwa nini yani kapabu kangu kadogo? Kwamba ni kadogo kiasi hicho?
Hapana, sio ndogo kiasi hicho, ila ni kubwa sana, kubwa. Wanaopafahamu wanajua kwamba Diva anafanya nini. Ila nina pabu kubwa nzuri na vinywaji vyote vipo. Na saizi Mungu akisaidia nataka nifungue jiko ya chakula.
Jiko la chakula.
Yes, nianze kutengeneza mabiriani, si mamichemsho, si vitu gani.
Okay.
Hivyo ndo nipo target size.
Sawa.
Yeah.
Tunaona saizi wasanii wengi wanatoka kufanya filamu wanaingia kwenye kufanya tamthilia. Kwa upande wako unaona ni sahihi ama ni kwa sababu wanasema kwamba soko la filamu limeshuka?
Yaani naweza kusema kwamba wanafanya hivyo, wanaangalia maslahi pia. Kwa sababu kwenye movie saizi kiukweli hatupo serious na kazi yetu ya movie. Sasa kama mtu unaona una uwezo wa kufanya sinema na ukalipwa kwa wakati na ikarushwa kila mtu akaona. Naona hata wenzetu saizi hata huko wapi huko kwa China si wapi. Na wenyewe saizi naona wame nani sana kwenye sinema, kwenye tamthilia ya, lakini sio wamedili sana na CD sijui nini, hapana.
Kwenye tamthilia.
Yaani wanaangalia soko lina uhitaji nini, umeelewa?
Unahitaji nini?
Kwa wakati huu mtu anataka nini, anataka mabadiliko gani, umeelewa? Ila ukisema eti unaona biashara mbaya bado unang'ang'ana na hicho kitu, yaani ni bora ukaacha. Acha hicho kitu, hamia ambapo unaona nikifanya kitu fulani kinaweza kananilia.
Wateja wenu ama mashabiki zenu wanasema kwamba soko la filamu limekufa mara baada ya marehemu Kanumba kuondoka, kwamba soko la filamu Tanzania lilikuwa ni kwa ajili ya Kanumba. Ameondoka, ameondoka na soko lake, ameondoka na watu wake. Wewe kama msanii ambaye unachipukia ama unakuja unafanya vizuri, unadhani ni sahihi kwa hicho ambacho watu wengi wanakisema?
Naweza kusema kina ukweli ama hakina ukweli, kwa sababu ndio maana kama umenielewa vizuri pale mwanzoni nimekwambia hatupo serious na kazi yetu. Marehemu Steven Kanumba, huko aliko Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa akitoa kitu hata saa 8 za usiku, akitoa kitu asubuhi saa 1. Ukapita tu kwenye nyumba moja, ukapita kwenye library, ni kitu kipya, unajua huyu ni Steven Kanumba. Ila kwa ambao tumebaki saizi, yani hamna kitu tunafanya kiukweli. Yani hamna, hata tunavyosema soko limeshuka, ni kweli limeshuka. Ni kweli limeshuka. Kanumba alikuwa ni Kanumba, atabaki kuwa Kanumba.
Kwa Kanumba.
Yes.
Umeniambia pia saizi mbali na kupumzika kufanya filamu unahitaji kufanya tamthilia fupi fupi, filamu fupi fupi. Umelenga nini hasa kwenye filamu fupi fupi? Ama ni kwa sababu mashabiki zako wamekwambia Diva, bado tunakuhitaji, bado tunahitaji tuone unafanya vitu fulani, japokuwa kuna wasanii pia Mbeya nimeona wanafanya hizo short film.
Unajua short films zinalipa hasa ukiwa una channel nini, yes, ya YouTube au hata tu akaunti za Instagram, mradi huo una followers wengi, zinalipa sana.
Una akaunti yako ya YouTube.
Kwa hiyo watu wakasema Diva, tunahitaji kuendelea kukuona sababu umekaa kimya muda mrefu. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nadhani Mungu akipenda huu mwezi wa 4 Mtaona vitu vyangu.
Unaweza kufanya kitu eh.
Yes, mwezi wa 4 mtaona vitu vingi sana ambavyo nimearrange kuvifanya.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa bwana, huyo ni Diva the Boss Lady kutoka hapa Mbeya. Kama ambavyo bado tunaendelea kupiga naye story kuhusiana na vitu vingi, biashara, filamu. Nasikia siku hizi yeye ni manager na manage wasanii. Uhusiano wako wewe na yule Diva the Boss Lady wa Clouds uko vipi?
Kiukweli yani namuonaga tu, lakini sina mahusiano nao yoyote. Yeah. Ni rafiki yangu tu Instagram, lakini sio kwamba eti nina mahusiano makubwa sana, hapana.
Okay.
Yeah.
Unawishi siku moja labda mkutane, mpige story, mfahamiane?
Yeah, hiyo ndo plan yangu kubwa.
Okay, fine.
Yeah.
Ni msanii gani wa filamu ambaye unampenda hapa nchini Tanzania na kwa nini, na ungetamani siku moja mje mkae kwenye set moja mfanye action yenu?
Wow, msanii ambaye nampenda sana Jennifer Kiaka.
Jennifer Kiaka.
Yes.
Watu wengi wanamuita Odama.
Yule madam anajua. Yaani anajua zaidi ya kujua, kwa sababu ni mtu ambaye ni mpambanaji. Kwanza ana miskendo ya ajabu ajabu, afikiri Diva. Hana skendo kabisa za ajabu ajabu.
No.
Yeah, hana.
Okay.
Yeah. Na nimeanza kumpenda Odama toka ile tamthilia yake ya kwanza anacheza Odama ile.
Odama.
Yes. Ile movie amecheza ile ilikuwa bonge moja, ilikuwa tamu, uchoki kuiangalia.
The movie.
So nikimwangalia ni msichana mzuri, anajiheshimu. Yaani kwenye masuala ya maskendo hayupo na hataki skendo.
Nataka. Ndo msanii ambaye alikuinspire nini?
Sana, napenda mno.
Unatamani siku moja labda uje ukae naye mcheze sini moja?
Yaani natamani na nataka nimfunike kabisa.
Nataka mfunike. Fine, sawa. Ni kitu gani ambacho ungependa mashabiki zako waweze kufahamu na tuje kipatie nafasi kwenye mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo?
Kikubwa ambacho napenda mashabiki zangu wafahamu ni kwamba narudi soon. The way walikuwa wananipa support, nataka nitakaporudi tena wanipe support kubwa kama ile ya mwanzo. Nataka niwaandalie vitu vizuri na wakiona waseme yes, kumbe Diva kwa kimya alikuwa anamaanisha hivi.
Alikuwa na maisha hivi.
Yeah.
Yeah, okay. Sawa. Umesema bwana hauko kwenye ndoa. Hivi ingetakiwa uolewe na msanii maarufu ama mtu maarufu nchini Tanzania, unadhani ungeolewa na nani na kwa nini?
Haki ya Mungu, swali gumu.
Lakini lina maana.
Swali gumu sana. Gumu mno. Sitalijibia.
Bwana Diva, usitubanie bwana, usitubanie. Ha? Tuambie ni msanii gani ambaye unadhani Diva angepaswa kuolewa na msanii maarufu, angeolewa na fulani?
Mimi kiukweli nampenda sana Harmonize.
Harmonize. Kwa nini Harmonize?
Kwa sababu ni mwanaume ambaye anajitambua, anajielewa, anajua thamani ya mwanamke. Kama unaniangalia, nakupenda mno. Yes, nampenda sana.
Unampenda mno
Yaani nampenda kuliko maelezo.
kuliko maelezo.
Yep.
Mwambie neno moja hapo Harmonize.
Harmonize nakupenda sana. Sema tu na mtu na mimi tayari nina mtu, ila nakupenda mno, unaheshimu wanawake, kaa na mtu umekaa, na pia napenda kazi zako. Upo vizuri sana brother.
Ikitokea kusema bana, mimi nime break up kidogo, sasa tufanye basi kama ulivyosema. Nafasi ipo.
Hapana, kwa sababu mimi siani na mtu.
Sawa bana, Harmonize, Konde Boy. Hizo ni salamu kutokea kwa Diva, Diva the Boss Lady. Jambo la mwisho la kuambia mashabiki zako, japokuwa umesema wasubiri, unarudi, utaendelea kumanage wasanii ama ndio tayari utaanza kufanya mambo yako sasa?
Kitu ambacho naweza kuambia pia mashabiki zangu kwamba nina ofisi zangu pia, waje wanisapoti, na hiyo vijora pamoja na kitenge, vijora pambe kabisa Waswahili wanasema, vitenge vizuri vya kushona, vya kuvaa. Njoo Soweto, nipo Soweto ndani ya soko. Pia pabu yangu inapatikana Sayari Ini Soweto pia na yenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Bana, mimi ni Kigagula Esau Gori, na asante sana kwa kuchukua muda wako kwa kutazama hii exclusive interview na mtoto mzuri Diva the Boss Lady kutokea hapa Green City Mbeya, Tanzania. Wanasema Mbeya bwana ndio shambani, tunalima, tunavuna, alafu tunapeleka sokoni. Amesema Mbeya Movie inakuja kivingine, kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kukaa karibu na TV yako Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Instagram natumia jina gani? Pengine Facebook, Twitter?
Yote natumia Dipa Dorika au Dipa the Boss Lady.
Yeah, okay.
Yeah.
Facebook na Instagram.
Yeah.
Yeah, okay. Sawa. Instagram I am Kigagula. Uwe na siku njema.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.